Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kila uchapo linaongezeka na kujitanua zaidi katika huduma za kiroho na kijamii, yaani udiakonia. Kwa jamii, huduma zimeongezeka katika nyanja mbalimbali kama vile elimu, afya na mazingira. Upande wa kiroho, kila mmoja wetu ni shuhuda wa upana wa Injili ya kweli inavyohubiriwa mijini na vijijini, yaani misioni,
Hatukuja kama watalii wengi wanavyokuja. Sisi tumekuja kuwaleteni habari njema.
huku sharika na mitaa mipya ikifunguliwa.
Kuna wenzetu wako misioni, hawana nyumba, hata mvua zikinyesha wananyeshewa, hawana bati. Kuna wengine hawana hata maliwato, hawana hata choo. Tukianza kujenga tunajiangalia sisi. Kwa nini hawawezi? Kwa nini wako vile? Kwa nini hawajitahidi? Kwa nini hawajibidiishi? Lakini tunaweza tukajenga na kujenga majengo ya thamani ya mabilioni ya shilingi yenye thamani kubwa, lakini ukitoka hapo nje, jirani yako hana hata maliwato.
Mpaka sasa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania lina dayosisi 28. Miongoni mwa hizo ni Dayosisi ya Mashariki na Pwani DMP. Kwa matakwa ya kikatiba, dayosisi hii huwa na mkutano mkuu ambao hufanyika kila baada ya miaka miwili, wenye kusudi la kutizama, kutathmini na kufanya maamuzi katika mambo mbalimbali. Dayosisi ya Mashariki na Pwani inaongozwa na mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa. Sasa ipo katika mkutano wake mkuu wa 37. Kwa utofauti mkubwa, mkutano huu unafanyika katika maeneo matatu: Usharika wa Mbezi Beach, Usharika wa Kimara Korogwe na Kiharaka Spiritual Center. Majimbo 6 ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, zikiwemo sharika, zinasimamia huduma au miradi kadhaa. Mkutano huu pamoja na mambo yote huangazia miradi mbalimbali inayohudumia jamii, iko wapi, hali na pengine majengo yalivyo. Moja ya neema kubwa iliyopata Dayosisi ya Mashariki na Pwani ni kuwa na chuo kikuu. Hapo awali kilifahamika kama Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini Makumira TUDAKO. Katika kutanua mbawa zaidi kwenye elimu, Januari 1 mwaka 2024, chuo hiki kikawa chuo kikuu kamili, yaani Dar es Salaam Tumaini University DATU. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Batani Mwamila anasema mabadiliko hayo yamewapa maana sana kitaaluma, kwani dhima akisi ya ongezeko la wahitimu limewapa nguvu ya kuongeza bidii zaidi.
Tulichokiona saizi vile vile mabadiliko mengi. Hata shughuli za udahili zinakwenda vizuri zaidi, usimamizi wa mitihani unakwenda vizuri zaidi, utayarishaji wa programu unakwenda vizuri zaidi, na saizi tunatayarisha programu nyingi mpya, na tunategemea katika muda sio mrefu tutaongeza idadi ya programu, tutaongeza idadi ya wanafunzi. Kwa hivi sasa mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 4,000 na saizi tuna wanafunzi tukiwa tayari tumekuwa chuo kikuu kamili tuna wanafunzi 5,000 jumla. Lakini tulikuwa wahitimu wetu walikuwa mwaka jana walikuwa 1,200, pungufu kidogo. Lakini mwaka huu katika mahafali ambayo yamefanyika, mahafali ya kwanza ambayo yamefanyika wiki iliyopita, tulikuwa na wahitimu 1,276, kuna ongezeko. Lakini muhimu zaidi, wahitimu wa Programu za uzamili masters tulikuwa nao 15 tu mpaka kufika mwaka jana. Mwaka huu tumekuwa na 36. Sasa lakini hao wahitimu ni wale ambao walidahiliwa wakati tukiwa TUDAKO. Lakini mwaka huu watu ambao wameomba, wanafunzi ambao wameomba kujiunga na masomo yetu ya uzamili ni wengi zaidi kuliko kabla ya hapo. Tuna wanafunzi karibu 150 ambao wamejiunga na programu zetu za uzamili, mojawapo ikiwa ni ile ya shahada ya uzamili ya sheria katika njia mbadala za usuluhishi wa migogoro ambayo ni programu pekee hapa nchini.
Kwa kuwa kimekuwa chuo kikuu pekee cha kanisa katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani, imekuwa mahali ambapo kanisa, Wakristo na wanajamii kupakimbilia kwa sababu ya mipango thabiti walionayo ya kuwa na taasisi zinazoakisi maana halisi ya kinachohitajika katika ulimwengu wa sasa, rohoni na mwilini. Katika uendelezaji na uimarishaji wa dhana ya elimu katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani, suala la mtoto kukua mpaka kufika chuo kikuu likawa mkazo mkubwa. Ndipo likaja wazo la kuwa na shule za awali na msingi. Ikazaliwa Jerusalem Mbezi Beach Pre and Primary School, wakisimamia na kuweka mkazo wa malezi na maadili. Mchungaji Allen Mbiso wa usharika wa Mbezi Beach anasema pamoja na kuwa eneo muhimu la usimamizi wa watoto, lakini wanayo malengo zaidi, wala si ukomo wao hapo.
Maono yetu ni hayo, kuandaa watoto ambao watakuwa wanajua Mungu, wanajua neno la Mungu, lakini viongozi wenye maadili. Kwa sasa tunaendelea kufanya usaili kwa ajili ya wanafunzi. Kumbuka tulianza kuanzia shule ya awali mpaka darasa la 5. Kwa hiyo tunaanza kufanya usaili sasa mpaka darasa la 6 na kuendelea, na tunatazamia mwakani tutaanza kituo cha kulea watoto, cha kulelea watoto kwa maana ya daycare. Tutaanza daycare na tuna maono baada ya muda sio mrefu tuanze sekondari, kwa sababu mara baada ya hapa hao watoto wataenda wapi? Na tuko katika mikakati ya kupanua eneo la shule ili kuweza kupokea wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo tunatazamia kwamba baada ya miaka michache hii shule itakuwa shule kubwa sana.
Utaratibu wa Jerusalem Mbezi Beach Pre and Primary School unavutia sana. Hapa anaeleza mkuu wa shule hiyo Bwana Mark Masangia.
Tunamshukuru Mungu kwamba sisi tunapofika asubuhi, jambo la kwanza kabisa watoto wanapofika baada ya kutoka nyumbani kwao, wanafika, tuna programu ambayo ni ya kufanya maombi kwa pamoja kama shule, ambapo yanafanyika katika jengo hili la shule. Tuna muda maalum ambao tunafanya maombi, tunasoma neno la Mungu, tunatafakari, ambalo ndio inakuwa msingi wetu wa kuanza siku ya masomo. Kwa hiyo tunaanza asubuhi, lakini baada ya hapo tunaenda kuingia kwenye masomo ambayo masomo yetu yanaanza saa 2 kamili mpaka saa 9:20. Na tunapomaliza masomo yetu saa 9:20, tunaingia katika maombi pia, ambapo tunarudi kule kwenye chumba maalum ambapo tunafanya maombi kwa ajili ya kumshukuru Mungu ambaye ametusaidia kuweza kufanya shughuli zetu kwa siku. Kwa hiyo tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Lakini vile vile tunazo programu ya masomo mbalimbali ambayo tunafundisha hapa shuleni. Tuna masomo haya ya kawaida ambayo ni ya taaluma, lakini kipekee kabisa shule yetu pekee upo katika, tuna mtaala maalum ambao unaitwa Christian Ethical Leadership, ambao ni mtaala wa maadili ya Kikristo pamoja na uongozi. Somo hili lina vipindi vitatu kwa wiki ambavyo ambavyo linafundishwa kuanzia shule ya awali mpaka darasa la 5, na mwakani tutakuwa darasa la 6. Kwa hiyo wanajifunza, tuna mtaala maalum ambao umeandaliwa na wataalamu kutoka taasisi ya elimu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mtaala huu unafundisha mtoto juu ya tabia ya Mungu, Mungu yukoje, anamfahamu Mungu, anajua imani yetu Kikristo tunaamini nini, lakini na sehemu ya uongozi kwamba tunaangalia watumishi mbalimbali wa Mungu ambao Mungu aliwatumia kuongoza wanadamu katika Biblia. Kwa hiyo tunasoma hayo yote tukijifunza ili kwamba watoto wetu wajengwe katika msingi wa neno la Mungu ambao utamjenga mtoto akiwa mtoto.
Usharika wa Kimara Korogwe uliopo katika jimbo la Magharibi nao umetanua wigo wa elimu, afya na dhana ya udiakonia kwa ujumla. Hapa ndipo ilipo shule ya awali na msingi Jerusalem, ambapo mapema mwaka 2025 shule ya sekondari Jerusalem itaanza kwa kidato cha kwanza. Katika usharika huu, kwa upande wa huduma za kiafya, hawakuwa mbali, walihakikisha wanatoa huduma ya afya. Pia pana kituo cha Jerusalem Home of God's Love for Children kilichopo katika usharika huu. Usharika wa Kijitonyama nao uliopo katika jimbo la Kaskazini upo mbioni kuanza shule ya awali ya Jerusalem. Maandalizi yanaendelea ikiwamo majengo. Kuna shule za sekondari ambazo zinafanya vizuri sana kitaaluma katika dayosisi hii. Miongoni mwa hizo ni Kisarawe Lutheran Junior Seminary. Pamoja na kuwa shule hii imetoka mbali, lakini imegeuka kuwa msaada mkubwa wa elimu kwa kanisa na jamii, kama anavyoeleza mkuu wa shule hiyo Bwana Maxion Binotenzo.
Imekuwa ni baraka kwa wanajamii wanaoizunguka, na hata ukipata nafasi ya kutembelea pale wao wenyewe watakuwa ni mashuhuda. Kwa tumekuwa ni baraka kwa ajili yao, lakini tunatoa huduma mbalimbali ambazo zinasaidia jamii. Kwa mfano pale eneo la kwetu Kisarawe kuna wakati kuna kuwepo na changamoto ya huduma ya maji. Kwa sisi kama shule tumeweka utaratibu ambao unahakikisha kwamba hawa na kijiji tunapatia huduma ya maji pale ambapo wakati ambao maji ya huduma ya maji ya DAWASA yanapokuwa ni ya mgao. Neno mgao linafahamika kabisa. Kwa hiyo tumeweka eneo maalum, tepu maalum pale nje ya shule kwa ajili ya wananchi kujipatia huduma ya maji. Lakini vijana wanashiriki katika shughuli mbalimbali za jamii kama kufanya usafi wa mazingira. Kuna wakati unakuwepo na kampeni ya usafi katika wilaya ya Kisarawe tunashiriki pia. Kwa hiyo tumekuwa ni huduma. Hata shule za msingi zile ambazo zimezunguka ile shule ya Kisarawe Seminari zimekuwa zikija pale kuomba huduma mbalimbali kama vifaa, wakati mwingine wanapokuwa na shughuli mbalimbali, viti, meza, tunasaidia nao kwa ujumla.
Malengo yaliyopo yanaweza kutupa dira zaidi kitaaluma, kwani ni kiu ya kila mmoja ikiwa bora.
Kwa sasa tumejipanga kama ambavyo mpango mkakati wa diocese unavyoelekeza. Tumepewa maelekezo na katibu mkuu kupitia mpango wa mkakati wa diocese, na tunaendelea kutekeleza. Na mpango ambao tumepewa ni kwamba inapofikia mwaka 2027 tuwe tumejitahidi angalau wanafunzi 75% wa mitihani ya wanaofanya mitihani ya kitaifa waweze kufaulu kwa daraja la kwanza, na wale 20% waweze kufaulu kwa daraja la pili, na ikilazimika kuwepo daraja la tatu basi wasipite 5%. Lakini kwa mikakati tulionayo, ndugu mtangazaji, na tumeshaahidi kwa viongozi wetu kuwa tunatarajia kwamba mikakati hiyo na mipango hiyo tutaitimiza kabla ya mwaka 2027 ambao umepangwa kwenye mpango mkakati wa diocese.
Sambamba na hiyo, Mbwawa Secondary School, shule ambayo iko katika jimbo la Magharibi katika wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Bwana Elias Vitus anaeleza. Anasema shule imekuwa na msaada mkubwa kwa kujikita kwao katika malezi na maadili licha ya ufundishaji mzuri walionao.
Shule hii imekuwa ikifanyika baraka kwa kuandaa vijana ambao wanakuwa msaada katika jamii. Tumekuwa tukitoa vijana ambao wameandaliwa vizuri kielimu, lakini pia kimaadili na kiimani, maana shule yetu imejikita katika kutoa malezi ambayo yanakuwa yameshiba kumwandaa mtoto huyu aweze kufaa kwenye jamii. Ndugu wazazi na walezi kwa ujumla, nitoe rai kwenu kuendelea kuwaleta vijana wenu katika shule yetu ya Mbwawa Lutheran Sekondari ili waendelee kuandaliwa na kuwekwa vizuri kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya kufaa kwenye jamii inayotuzunguka. Mkumbuke kuwa kumwandaa na kumlea kijana na kumpa elimu bora ndio msingi utakaomfanya afanikiwe kwenye maisha.
Dayosisi ikaanzisha chuo cha Mlandizi Vocational Training and Rehabilitation Center. Pamoja na kuwa kwa ajili ya lengo husika, hivi sasa kituo kinachukua vijana wenye changamoto ulemavu wa akili na usonji kuanzia miaka 16. Licha ya kituo hiki kuwa na mabweni, madarasa na kisima cha maji, lakini kwa asilimia zote hayajakamilika. Kwani shauku iliyopo ni wawepo hata vijana ambao hawana changamoto hizo. Vijana wenye changamoto hizi wapatapo mafunzo hayo wanaweza kufanya kazi mbalimbali kama vile usafi, kuuza duka, supermarket na kadhalika kwa kuajiriwa.
Kwa hiyo kwenye mafunzo haya tunawafundisha vijana namna ya kuandaa chakula, namna ya kusimamia restaurant, namna ya kuhudumia watu, namna ya kufanya usafi wanapoajiliwa sehemu tofauti tofauti kama kwenye hoteli au wanapoajiliwa sehemu za usafi, kwa hiyo namna ya kusafisha, namna ya kutengeneza bustani na vitu vinavyofanana na hivyo. Na chuo chetu kinatoa mafunzo kwa miaka 4. Mwaka wa kwanza tunatoa pre-vocational ambao tunawafundisha vijana katika shughuli zile za jumla, kwamba kijana anapoamka anatakiwa afanye shughuli gani, mpaka anapolala anatakiwa afanye nini. Lakini vile vile kufahamu vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa nchi yetu na vile ambavyo kijana anatakiwa kuvifahamu.
Katika dhana ya utendaji na utawala bora, Dayosisi ya Mashariki na Pwani nako inapiga hatua kubwa, ambapo hivi sasa unatengenezwa mfumo wa pamoja wa utambuzi kwa wafanyakazi wote, yaani HR system. Huyu hapa mtaalamu wa mfumo huo Bwana Deus Roman akiuelezea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deus Roman, ni mtumishi wa Upendo Media, lakini ni developer wa mfumo wa HR. Naomba kuwapitisha kwenye mfumo, tuangalie mfumo jinsi unavyofanya kazi. Tutaanza kwa ku login kutumia email na password. Ukisha login utakufikisha kwenye dashboard. Inategemea na aliye login ni nani, kama ni mwajiriwa au mwajiri au mtu ambaye ameruhusiwa kumanage mfumo. Mimi ni kama mtu ambaye ameruhusiwa kumanage mfumo, kwa hiyo nimeingia ili muone kila kitu kilichopo kwenye mfumo. Hii dashboard inatuonyesha employee waliopo sasa hivi, lakini itakuonyesha namba ya leave, watu ambao wameomba ruhusa au likizo. Pia inaweza kutuonyesha goals ambayo ifanya, majimbo mangapi, mitaa pia ipo mingapi itakuonyesha. Lakini sehemu inakuonyesha watu ambao wameomba leave, ambao wameomba ruhusa, unaweza kuona kwenye mfumo. Lakini chini ukishuka unaweza kuona goals za mtu ambaye ame log in kwenye mfumo huu, ambaye kama mimi nime log in naweza kuangalia goals zangu ambazo nimezifanya au ambazo nilikuwa niko assigned kuzifanya na nimezikamilisha. Lakini pia unaweza kuzimanage kuangalia ipi imekamilika, ipi haijakamilika. Lakini sehemu nyingine ni kuangalia taarifa zangu ambazo ni kama mwajiriwa, naweza kuangalia taarifa zangu zote ambazo zilizopo. Tukianza kukuta kuna jina, department niliyopo, siku ya niliyoajiriwa, namba yangu ya simu, taarifa zote muhimu kama nimeoa, sijaoa, tarehe ya kuzaliwa, namba ya NIDA, email skills nilizonazo, benki account lazima zijazwe, emergency contact kama kuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya emergency inapokuwa nimepata shida basi anaweza akatafutwa. Employee address ninakaa maeneo gani, dependent nina wategemezi wangapi ambao wapo. Kwa taarifa zote zinakuwa kwenye mfumo na inakuwa ni rahisi kuzipata kadri inavyowezekana. Lakini chini ni professional details ambazo kuna details, department, natokea jimbo gani, ushirika gani, mtaa gani nakaa, employment type ambao ni full time, nipo kama nani, software developer, scale ya mshahara wangu, makato ya kiserikali ambayo yapo NSSF, PSSF, Tarehe niliyoajiriwa, tarehe ya expire ya contract, yani kwa muda gani, status nipo active. Lakini pia naweza kuangalia ID yangu, ID ya mfanyakazi ambayo itakuwa ina ID automatic, namba za yeye, kwa namba za simu. Lakini pia unaweza scan QR code kuverify information kama ni sahihi za mtu husika. Lakini sehemu nyingine kwenye tab nyingine tunakwenda ni personal attachment. Kama kuna vyeti au unaweza nika update vyeti nikaingiza kwenye mfumo. Kama kuna cheti kipo au document yote unahitaji iwe kwenye mfumo, basi unaweza ukai update hapo. Unaweza kutafuta document yoyote ya sample, tuangalie then tuweze kuweka kwenye mfumo. Naweza nika update, nisema hii niweke, nataka kuiupdate kwenye mfumo, basi itaingia, nitaiverify kwamba ni kitu gani ninachokiweka. Lazima ukiverify, labda tuseme ni cheti cha kuzaliwa, hapa lazima ukiandike cheti cha kuzaliwa. Kama ni private document basi utaweka kwenye private, kama sio private document basi utaiupload tu. Then itakwambia success, imeuploadiwa. Ukiangalia cheti cha kuzaliwa hapa utakutana na document ulio update. Lakini unaweza kuangalia vitu vingine ambavyo mtu aliinstall kama ni certificate, basi CV zote mtu anaweza akazi update hapa.
Mfumo huu utairahisishia idara ya rasilimali watu kumtambua kila mfanyikazi kirahisi vyovyote inavyohitajika, iwe amepata changamoto fulani au hata anayestaafu. Japo si katika mfumo huo, Jimbo la Kaskazini lilikuwa na mikakati ya kuwa na makao makuu ya jimbo. Kazi ilianza kwa kutafuta eneo ambalo wangeweza kujenga jengo litakalokuwa la ofisi za makao makuu ya jimbo hilo. Eneo likapatikana Bunju jijini Dar es Salaam, ambako sasa ndiko kunakojengwa jengo ambalo likikamilika litakuwa la orofa 7. Mkuu wa jimbo Mchungaji Jacob Mwangomola anasema ujenzi wa jengo mpaka ulipo hivi sasa, ujenzi wake unafanyika bila mkopo wowote ule, ni kwa nguvu za Wakristo wa jimbo hilo tu.
Hii ni nguvu kazi ya waamini wa sharika katika sharika zetu na mitaa yetu. Asilimia zinazotolewa ndizo ambazo zimefanya tuweze kujenga lile jengo zuri ambalo linampendeza Mungu pale katika maeneo yetu ya Bunju. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha waamini wote, wajumbe wa mkutano mkuu huu, kuweza kutembelea na kuona ofisi zenu ambazo zina ushuhuda ambao unampendeza Mungu. Mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea hatua kwa hatua na tunajenga kulingana na kile ambacho tunakipata. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba makandarasi ama wasimamizi katika kituo hiki ama katika ofisi hizi wamejitoa kwa moyo wa dhati sana. Na tunapozungumza hivi tunaamini kwamba siku zijazo kwa neema ya Mungu tutakamilisha ofisi yetu ya Jimbo la Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili.
Sehemu ya afya, kazi kubwa inafanyika katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwenye mkutano mkuu wa 36, Jimbo la Kaskazini lilikabidhiwa jukumu la kusimamia zahanati ya Maneromango ili kuirejesha katika hadhi nzuri ya kuhudumia wakazi wa maeneo hayo kikamilifu. Mkuu wa jimbo Mchungaji Jacob Mwangomola anasema walianza ukarabati wa jengo la wodi ya wazazi lililokuwa la zamani likijengwa mwaka 1995. Ikafuata sehemu muhimu ya maabara.
Na jengo hili ni jengo la wadi ya wazazi, na jengo limejengwa kisasa kabisa kwa kufuata taratibu za kitabibu katika nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Alex Gehazi Malasusa. Hakika tumemwona Mungu akiendelea kutusaidia katika ujenzi huo. Huo ni ujenzi, ni ukarabati wa awamu ya kwanza, na awamu ya pili inafuata kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi.
Ni imani katika siku chache zijazo ujenzi huo utaendelea.
Dhana ya udiakonia, yaani kuihudumia jamii, imepewa kipaumbele kikubwa katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa umuhimu huo, Jimbo la Kusini likapewa jukumu la kuhakikisha eneo la Mjawa huduma ya afya inapatikana. Hali ya uchakavu wa majengo na miundombinu isokuwa rafiki ilizuia wananchi kuhudumiwa ipasavyo. Jimbo hilo likiongozwa na Mchungaji Andrew King'omela, taratibu za ukarabati zikaanza za kuirejesha zahanati ya Mjawa katika hali nzuri, majengo na mazingira mazuri ya kuvutia yakawekwa. Mchungaji King'omela anasema haikuwa kazi rahisi, ila Wizara ya Afya ilitia tiki walichofanya. Kwa sasa huduma tu zinasubiriwa.
Tulipomaliza tukawaambia dayosisi, kazi mliotupa tumemaliza, jengo zuri kwa mujibu wa Wizara ya Afya, jengo zuri linapendeza. Lakini dayosisi wakasema mkitupa jengo hivi lilivyo, halitatufaidia kitu kwa sababu halina kitu ndani, halina furniture, halina chochote. Kwa hiyo tukarudishiwa tena kazi ya kuweka vifaa vyote vinavyohitajika kwenye jengo lile. Na tunamshukuru Mungu tumefanya kazi hiyo, tumeikamilisha, mambo yamekaa vizuri. Sasa ukifika pale kwa ukubwa wa jengo na vifaa vilivyomo, likazaliwa wazo la kusema hapa hapastahili kuwa kituo cha afya. Hii inatakiwa iwe zahanati hasa ya maana, na watu waweze kupata huduma hata za kulala hapa, wagonjwa walazwe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba wazo hilo limepokelewa vizuri na dayosisi, na mipango ya kupanua ujenzi zaidi pale iko kwenye mchakato. Kwa hiyo Mjawa unaiona leo itakuwa Mjawa ya tofauti katika miaka michache ijayo. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana wana jimbo la Kusini kwa kazi nzuri walioifanya.
Zahanati iliyopo katika kijiji cha Sangwe, jimbo la Kati, wakachukua jukumu la kuiweka katika mstari wa kuhakikisha inahudumia jamii vizuri. Mkuu wa jimbo la Kati, Mchungaji Frank Kimambo, anasema wamepitia hatua nyingi. Hivi sasa wako katika hatua za usajili ili huduma ziendelee kutolewa kama inavyotakikana.
Lakini pia tunamshukuru Mungu sana, miundombinu ya umeme tayari imeshaingia mahali pale, na sasa hivi tuko katika mchakato wa uchimbaji wa maji, kwa sababu tunajua kwamba maji utakapoyachimba pale yatatumika kwenye zahanati, lakini pia yatatumika na jamii ya karibu ya pale, ikiwa na maana ya kwamba pamoja na kwamba watapata matibabu, lakini pia na maji yatasaidia kile kijiji cha Sangwe. Na vifaa ambavyo tumeshashauriwa na Wizara ya Afya tayari tumeshaviweka, na sasa hivi tuko katika taratibu za usajili. Kwa hiyo mara usajili utakapokuwa umekamilika na tumeshapewa tayari ruhusa ya kuendelea na mchakato wa usajili, kwa hiyo usajili utakapokamilika wa zahanati ile ya Sangwe, ndipo sasa kile kituo kitaanza kutumika rasmi.
Licha ya kuwa zahanati ya Mwarusembe imekuwa ikitoa huduma kwa wananchi, lakini wingi wa watu umelazimu maboresho makubwa yaendelee kufanyika. Mkuu wa jimbo la Magharibi Mchungaji Antamuro anasema pamoja na maeneo mengine wenyewe wakaona waanze na wodi ya wazazi. Lengo la haya yote ni kuhakikisha zahanati ya Mwarusembe inatoa bora za afya kwa wananchi, na Dayosisi ya Mashariki na Pwani iendelee kung'aa zaidi katika utoaji wa huduma za afya.
Sisi tunataka kutoa huduma iliyo bora zaidi, na kama tunavyojua ile si biashara, ile ni tunaita diakonia, huduma ya huruma, na huduma ile ni sehemu ya Injili. Tunapohubiri Injili kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini pia tunahubiri matendo ya huruma na huduma kwa jamii. Kwa hiyo tunategemea kama ambavyo miaka tangu enzi za ukoloni mpaka sasa wananchi wa eneo la Mwarusembe wanaamini zaidi ile hospitali. Tunataka kudumisha hiyo trust, hiyo kutoamini kwa kutoa huduma zilizo bora zaidi. Na kwa kweli tunaamini baada ya kukamilisha Mpango wa pili itakuwa ni tegemeo la wengi.
Miaka 20 iliyopita, Dayosisi ya Mashariki na Pwani ilikaa chini na kuona umuhimu wa kuwa na chombo cha habari. Ilikuwa ni dhamira ya kuwa na njia nyingine ya kuhubiri Injili zaidi. Hapo ikaanza Upendo Media. Ya kwanza ikawa Upendo FM Radio, baadaye ikaja Upendo Gazeti na sasa kuna Upendo TV. Mkurugenzi mtendaji wa Upendo Media Bi Neng'ida Johannes anasema shughuli hii haikuwa rahisi kwa sababu tu dhamira ilijengeka ya kuwa na chombo cha habari.
Upendo Media imeanza miaka kadhaa iliyopita na gazeti na redio. Lakini pia tumekuwa tukifanya mambo kadha wa kadha ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kwa watu wote wanaoamini na wasioamini. Kupitia kazi hizi tumeona watu wakiponywa. Kupitia mahubiri tumeona watu wakiponywa. Kupitia maombi tumeona watu wakiponywa. Tunamshukuru Mungu kwa kila hatua na kwa kila namna ambavyo zimeleta utekelezaji au zimeleta uhai kwa maisha ya watu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata gazeti la Upendo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo kwa redio, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo kwa TV. Shuhuda tunazozipata katika maeneo mbalimbali ni ushuhuda mahiri na dhahiri kwamba kanisa linahudumia watu. Kwa mantiki hiyo, sisi watu wa Upendo Media ambao tumesimama kama madhabahu ya kuhubiria Injili kwa mawanda mapana ya Kitanzania, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Pamoja na kazi njema iliyokuwa ikifanywa na chombo hiki, miaka 10 baadaye likaja wazo la kuona umuhimu wa kuwatengenezea vijana wigo wa kumfurahia Mungu na wokovu wa Yesu Kristo. Hapo likaanza tamasha la Twenzetu kwa Yesu.
Kwa mfano, huu ni mwaka wa 11 kwa mwaka 2024, lakini tumekusanya vijana zaidi ya 35,000. Vijana hawa wamekuwa baraka sana, na wakati mwingine tumeona mabadiliko ya maisha yao kwa kijana mmoja baada ya mwingine. Sisi kwetu hii ni furaha sana. Tukiona mtu amekata shauri, amekubali kuomba, amekubali kuja kanisani, sisi kwetu Upendo Media ni shangwe na vigelegele, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa kazi hiyo tutaendelea kumshukuru Mungu, tutaendelea kupiga vigelegele na makofi kwa kuona kwamba kazi hizi zinasonga mbele.
Mungu mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mafanikio ya tamasha hili ni mwanzo wa maandalizi ya tamasha lingine.
Sasa tamasha la Twenzetu kwa Yesu ndio tamasha namba 1 la vijana la Kikristo Tanzania, likikusanya zaidi ya vijana 35,000 kwa mara moja. Zaidi ya kuwa kuna vijana wanaompokea Yesu, lakini mafundisho mbalimbali hufundishwa ikiwemo masuala ya mahusiano, uchumi na ujasiriamali. Katika huduma za kiroho, Dayosisi ya Mashariki na Pwani imezidi kujidhatiti vilivyo kwa kuwa na vituo kama vile kituo cha huduma za kiroho Kiharaka sawa na kile cha Simba.